Jamani, J Dot, na kama unavyocheki nimerudi tena na hii podcast maneno Konnekt Podcast episode 10, episode 10 tumerudi na behind the scenes kuna sauti nzuri utakuwa ukisikia. Hebu sema hi.
Hi.
Yeah, hiyo ni sauti nzuri ya mtoto mzuri anaitwa Aliero Miheso, au sio? Utakuwa ukisikia on a regular if things go as I plan. Yeah, utakuwa ukisikia sikia na yeah, kuna mambo mengi yamekuwa akifanyika since I last did a show. Imekuwa 10 months tangu nifanye the last show na a lot has happened mazee. Kenya kumekuwa na maprotest, kuna mambo mengi entertainment wise, culture wise, yani mambo kibao tu, na imebidi nimerudi jamaa, ndo ni the plan was to do this podcast like on a regular, lakini sasa shida ni mambo mengi yalifanyika, like personal stuff zikafanyika ikanizuia, na pia equipment maneno, au sio? Lakini tumerudi tena kama unavyocheki Vulai hapo YouTube, au sio? Yeah, sasa without diving into like the deep stuff, mwanzo ningependa kuanza na like nimekuwa nikiwatch nini recently TV na music wise, nimekuwa nikisikiza nani like currently sahi as of leo ni 8, si ndio?
Mm.
July nimekuwa nikisikiza MK64, kwa wale wanamtambua, rapa fulani kutoka nadhani ni Mombasani. Like daily asubuhi lazima nimsikie huyu jamaa Aliero, anaweza kuwa witness to that, au sio?
Mhm.
Alafu mwingine ni nani? Hebu guess, waweza guess huyu mwingine mwenye namsikiza ni nani sana apart from MK64?
Mm. Mm. Ni Toxic Lyrikali.
Yeah, Toxic Lyrikali. Sasa hata ukiangalia my playlist, yani most played ni MK64, Toxic Lyrikali and of course mimi mwenyewe. Alafu pia album yenye nimekuwa nikisikiza, music album yenye iko on repeat sasa ni ya Olamide. Album yenyewe inaitwa Olamide. Si Amore, you can be a witness to that, si ndio?
Mhm.
Yeah, kuna few songs pale kama Lava Lava, One Shot, good songs mazee. TV show nimesema Friends and Neighbors. TV show nimekuwa nikicheki Friends and Neighbors. Series zingine fresh, funny sana na pia iko na chemistry kiasi na kuweka on the edge of your seat. Hii tuliangalia na mwenzangu hapa, lakini mwenzangu amekuwa akiwatch series zingine tofauti like kisirisiri. Haya, tuambie umekuwa ukicheki nini? Sema.
Currently sahi na watch Adolescence.
Oh, Adolescence. Ulikuwa umeisema ama ni ndio?
Mm.
Unajua tume record like a few episodes kabla tupate hii yenye iko perfect. Kwa hivyo Adolescence ndio inahusu nini?
Mm. Mm. Ni crime mystery na kinda investigative.
Okay.
Yeah.
Adolescence inahusu adolescence. High school as hivi ama what's up?
No, inahusu a 13-year-old boy mwenye ako accused of murdering a schoolmate.
Okay. Aha.
Eh,
Okay. So, sawa, interesting.
yeah, ni interesting.
Inakubamba.
Yeah, ni poa.
Uko episode ngapi sasa?
Two.
Mimi ukisema inakubamba nafikiri utasema uko like ama ushaimaliza.
Ah, hata ni limited series.
Okay.
Mm.
Sawa. Apart from that, amekuwa akiwatch Mobland pia kisirisiri. Nina machungu sana. Ilikuwa tumeplan tutawatch pamoja Mobland, lakini asha watch tayari. Hebu iko vipi? Interesting.
Mm, ni poa pia.
Uko episode ngapi?
Nimemaliza.
Sawa. Hii ndo hasara kama uwezi binge watch mazee. Kama after one episode ushasinzia, unakuta mwenzako ashasonga na asha watch mazee. Anyway, so that's what's up mazee. Hiyo ndo vitu tumekuwa tukiwatch recently. Yeah, what about music? Waweza sema like what's up? Ama wewe pia ni Toxic Lyrikali?
Music sasa ndio niko hapa na lazima kenye nasikiza ndo mimi nasikiza.
Huna budi.
Sina budi. But no, they are good artists. Wako na music poa huyo MK na Toxic.
Ah, okay.
Yeah, wako na very good music.
Yeah, some nice.
Mm.
Nikiichoma. Ah, sawa.
Mm.
Alafu moving on mazee, kwa hii podcast na nataka nifanye kwe interesting kiasi mazee. Nimeanza kuintroduce some segments.
Na sasa hii, before we dive in to other topics, kuna word of the day. Sema word of the day.
Word of the day.
Word of the day ama neno la siku, au sio? Kwa hivyo itakuwa tuchagua like a word, it doesn't matter itakuwa limetoka wapi, the language doesn't really matter. So yeah, tutakuwa tuna choose one word na wapatia like the definition, tuna create one sentence like in a classroom. Hey, nishakuwa msapere.
Nakwambia maara na maero.
Yeah, sasa tutakuwa tuna choose one word from any community ama anywhere in the world, alafu tuna nawapatia definition, alafu yeah, let's have fun with that. For this show, word of today itakuwa ni mwera. Mwera inamaanisha nini? Mwera ni slang ya huku pwani especially, inamaanisha police, popos, au sio? Mbanga ama kule bara anamwitaje? Anahitaje? Kuna neno moja karao, yeah. Hiyo ndo iko common sana.
Karao.
Kwa hivyo mwera ni it's a naming word, nomino. It's a noun. Najisikia kama nko daro tena. Yeah, plural ama kwa wingi mwera ni nini?
Mamwera.
Mamwera. Haya, unaweza create one sentence using that word ama hebu create alafu nitasoma hii. Haya, sawa. Amesema amemweka on the spot sana kwa sababu tunaanza leo. Haya, hii ndio sentensi. Mamwera walitoka nduki walipozidiwa na maprotesta. Yeah, that's a sentence. Wewe tupatie sentence yako, drop it on the comment box, au sio? Miss Aliero ameshindwa kutupatia sentence. Ama umeshafikiria, tupatie moja. Tupe moja naye. In the spirit of his segment, word of the day. Neno la siku.
Mamwera walionekana na laptop za wenyewe.
Yeah, Mamwera, that's a good one. Mamwera alionekana na laptop za wenyewe. Yeah, so that's what's up, mazee. Yeah, kama umekuja hapa ati unaangalia ngeli sijui na lugha sijui na nini. Mazee, this is the wrong YouTube channel mazee. Move on, nenda ukasome huko mbele. Hapa tuko have fun, au sio? Yeah. So, yeah, this week kumekuwa na Saba Saba protests. Hiyo ndio imekuwa ikitrend sana. Kwa hivyo yeah, kwa hii podcast huwa tunaongelea like the trending whatevers, na Saba Saba imekuwa ikitrend, kwa hivyo lazima tuibonge, au sio? Sasa Saba Saba ilivyofika, kwanza mimi nikaingia pale AI. What is Saba Saba? Maana si ma Gen Z kusema ukweli, Saba Saba ni ile kitu yenye si usikia, ni kaa history, ni kaa social studies, zile vitu zenye unafundishwa ni part of history, si ndio? Ni ile day yenye just a normal day, Raila ataenda mahali abonge bonge nini. Lakini this Saba Saba mazee, niliona what I've never seen before mazee. Kwanza pale kwa AI Saba Saba, what is Saba Saba? Hebu tuangalie walikuwa wanasemaje. AI Saba Saba is Swahili for 77. Hiyo si nini? AI now. In Kenya, Saba Saba Day is a public holiday celebrated on July 7th every year to mark the day farmers and businessmen held demos in 1990 against the one-party government. It's also known as Moi Saba Saba. I think Saba Saba, nikifikiria what comes to mind ni Orengo, si ndio? Running for presidency, vitu kama hizo. Ama wewe unajua nini kuhusu Saba Saba, Amara?
Nikisikia tu Saba Saba huwa nafikiria tu Raila. Like sijai expound my knowledge on that.
Yeah.
But ikimentioniwa tu ni Raila.
Enyewe ni kitu Raila, yeah.
But yeah, this time, yeah, this time hata sikufikiria hiyo Raila hata.
Imekuwa different. Ulifikiria nini Gen Z?
Nafikiria tu one term.
One time was it? Yeah, so that's what's up. Saba Saba ndo hiyo wanasema ndo hiyo kitu. Sisi Saba Saba for us inamaanisha tu another day ya kuprotest against police brutality. Na nasema niliona Kenya sijaiona before, like nilikuta unakuta town, unakuta Nairobi ko ilikuwa locked up. Ni locked down ama locked up, sijui, locked down, tuseme locked down, si ndio?
Down, yeah.
Kwa sababu venye wamefunga mabarabara na shit. Yaani watu kutoka Western, watu wetu wakina Wepokolo na kina Wanyama walifika Kangemi kule nasikia, ama ni wapi? Ilikuwa ni wapi Amore? Any idea, any information? Nasikia tu walikuwa hawezi ingia town, wameblock barabara, basi zinafika huko nje ya town outskirts, alafu mnajua venye mtafanya yani. Alafu kitu kingine pia tuko na mamwera akiingia kwa kuna videos tunaona mamwera akishoot kwa around neighborhood zenye watu wanakaa.
Wanaingia kwa estate.
Yani hiyo ilikuwa this, yani Saba Saba ama hii protest imekuwa like the mother of all hizi ma protest zimekuwa ziki happen recently, si ndio? Apart June 25th ilikuwa sawa noma, lakini hii pia ya leo imekuwa like a continuation. Ama unaonaje? Sorry, si a mother of all protest, June 25th ndio ilikuwa ngori. Hii tuseme ilikuwa continuation ama?
Mie hii hata naona
Yeah.
yani hii ni gava ilikuwa inafuata watu home.
Yani natafuta ma protester.
Home, like wasisi wamekaziwa wasiingie tao.
Yeah.
I think that's enough. I don't see the reason for them watumane masubaru sijui ngapi ziende
Yeah, mazee, kuna video za masubaru na masked men with guns mazee.
Alafu ni shoot to kill.
Wa mazee.
Kuna stray bullets mingi,
Yeah, according to Reuters na sijui CNN, wale zile hizi international media wanasema like 11 people were killed yesterday.
lakini ni more than 19.
More than 19. Human rights wanasema ni more than, sisi hatujui hizo numbers, we just a podcast
More than 19 people. But hiyo, yani
wenye hatujafanya research sana, yeah. Hizo number yani
hiyo ni kustoop so low.
si ndio?
As a government that's stooping so low. Muzaenda kuulia watu mahali wanaita home.
Mazee, na huyu jamaa naona tu daily anaendelea kujidinya mazee.
Yani daily nakwambia tena najiramba.
Ayaya. Venye amesema amejiramba kekakia. Fuck. Anyway, so yeah mazee, like 10 Subarus ama sijui ni ngapi. Ai, tena with guns. Hatuwezi sema ni polisi au juu hatujui ni kina nani. Na polisi wanafaa kutu protect from such kind of people, si ndio?
Such kind of people. Na bado hata hiyo jana watu walikuwa wanachapwa na goons na polisi wanaangalia.
Yeah, ilikuwa the same script, goons na polisi versus protesters, si ndio?
Yeah. Sasa mimi nashangaa like hiyo ina portray picha gani?
Yeah.
Yani ina portray yani sisi serikali yetu tunalidiwa na majambazi.
Yeah, hii ni system ya majambazi, yeah.
Because police anafaa alinde mwananchi, si ndio?
Yeah.
Against jambazi.
Yeah.
But sasa polisi akishikana na jambazi, meaning hiyo ni from orders from above.
Na kwa yeah mazee. Anyway, hapo ndo tumefikia Kenya kwa wale maselango wenye wako majuu nini mazee, na wenye wako outside Kenya na wenye pia wako Kenya lakini wako in a bush like mimi sai na come through straight from the north east, unajua au sio? Huku hata network kuna maselango wengine wako mahali hakuna network jamaa, hakuna venye wanaweza pata information, kwa hivyo wananifuatilia tu wakicheki hapo hivyo, na pia wanapata ka info like that's what's up mazee Kenya. Hivyo ndo kumekuwa kukienda recently, au sio? Sawa, so that's sikuwa nataka hii pod ikuwe ndefu, nilikuwa nataka tu nijulishe jamaa that I'm back mazee, na nimerudi tena. Kwa hivyo keep supporting, subscribe. Kwanza kuna machizi hapa, hebu niongeleshe dakika moja. Wewe unacheki video msela wangu alafu unasema ati una support na huja subscribe ama hata kucomment mazee. Yo, it goes a long way mazee. Ukicomment hapo hata kama ni emoji, algorithm inajua hii kitu, hii video watu kuna venye wamefurahia hii kitu na wanairecommend to other people. Community inazidi kuwa kubwa, au sio? Na hii maneno inazidi kugrow ama vipi? On the same point nilikuwa nafikiria kubadilisha jina la podcast, maanake nilisearch Konnekt Podcast before I started this podcast. My intention ilikuwa nataka kuita 003 podcast, Lakini nikazubazuba kiasi, masela wangu kina Ganga na kina Gudi wakaanzisha podcast yao 003 Podcast. Sasa hata niliwahi by the way, kina Filipo nilikuwa na hiyo idea, ilikuwa kama coincidence. Alafu by the way 003 Podcast, hiyo podcast yenu msipoendelea mimi nachukua hilo jina. Maana naona kambe nyinyi mmeachana na mapodcast. But anyway, nikasema 003 shaenda. Acha nifikirie something else. Katika hizo harakati za kufikiria nikaona nafikiria sana. Let me just choose one simple thing, Konnekt Podcast. Maana hiyo ndio ilikuwa imekuja at first initially nikibonga kusoma podcast na kina Same. Nikasema fuck it, haina haja nifikirie sana. Konnekt Podcast. Hata ukienda kwa Instagram utapata pale nimeandika shit might change in future, but for now let's connect, au sio? Nafikiria kubadilisha jina, niko na several ideas, na kama uko na idea hebu nipe idea hapo, au sio? Lakini for now let's connect until tujue what's next, ama vipi?
Mhm.
Yeah, kitu kingine nilikuwa nataka kuongelelea ni artificial intelligence, AI. AI imekuwa ikimove faster. Je, unajua kuna AI pale kwa WhatsApp? Amore, umekuwa ukicheck ile AI, kale kameta AI?
Nilikuwa nimekaona
Yeah, ushaikatumia? Na but
but sikuwa nimekatumia, but hata bado sijakatumia.
yeah. Okay.
Mm.
Watu wengi hata AI inakutafuta sasa mazee. Umeletewa AI hadi kwa WhatsApp. Mimi mwenyewe personally natumia AI kufanya mambo mengi. Nikiwa kazini kule, jamaa zinajua mimi wanafundisha. Sasa naweza tumia AI kufanya research, kupata information. Walimu wengine, kuna groups zingine za WhatsApp hapo wanaona walimu wanauliza like wanauliza questions, wana post questions. Sasa instead of kupost hiyo kitu ati unauliza walimu wenzako, waweza tumia AI, au sio?
Mm.
Kama unataka any information, wewe ni mwanafunzi ama hata si lazima ukuwe mwanafunzi. Mi AI naiuliza vitu za kijinga sana. Kama kuna gani hapa nimeiuliza AI. Hiyo story ya Saba Saba tayari nimetoa kwa AI. Oh, kama hii niliuliza who is J dot D D dot. Ikaniambia Jay DDDot is a Kenyan rapper and songwriter who's making waves in the music scene. Here are some key facts about him. Aka point number one, music style. J Dot's music genre is rap, with tracks like Mchovu, Town to Town, Doro, showcasing his style. Notable tracks, one of his notable songs is Giza featuring LDZ, produced by Al Capone and Passion AYK, which was released on July 30th, 2023 as part of his album California. By the stream, your California iko everywhere. Lyrical themes, J Dot's lyrics often touch on themes of street life, relationships and yeah, kama ilivyokuwa ningesema jamaa, J Dot anatambulika na AI, lakini Konnekt Podcast bado. Kwa hivyo subscribe mazee, like, comment, ndo hii kitu iendelee kugrow, au sio? Until next time jamaa, mimi sina mengi ya kusema. Kumekuwa na ka technical error hapo hivyo ikabidi, basi unajua mambo na stima na nini na Kenya na power na, au sio?
Mm-hmm.
Nikimalizia, until next time mazee, kaboom.
Bye.
Oya karibu na ukikaribia usiharibu, mgeni njoo mwenyeji apone, lakini kwangu mimi ndo nakutibu, hakuna cha nasibu hey. Ujue lonsibu hey. So usinishobokee, ukileta ufala nitatokea. Nikwambia tu karibu na ushafika ndani ya friji, na usiguse hiyo juisi ya bibo, hapo utapata tu uji. I'm just kidding man, hapo ndapata di uji. Miji kenda vibe, keja langu la makuti, with a miji kenda babe, that a handle or a booty. Check it sana boy, you can't handle that booty. Na hapa hushiki remote, hapa ni kwa Dididot, kinywaji unapewa na jagi, hapa hakuna matoti. Kwanza buffet koti, chakula na maliza yote. Oya karibuni nyote, lakini si mtu yoyote. Kuna mwanga wa nyota, utalela boy, chunga usijiokote, pewa watermelon boy.